Uchebe Yanga, kabla ya Simba kucheza umeongea sana. Kabla ya Simba kuchukua naweza nikasema kiubingwa fulani hivi, maana ulikuwa kama ni ubingwa washabeba kabisa baada ya kuvuka upande huu na kuingia upande wa pili. Ulisema kwamba hii hawavuki na hatimaye wamevuka bwana.
Tuseme kitu kimoja, wamevuka ila hujamaliza. Wamevuka kwa msaada wa nani?
Saada ya nani?
Mwamposa na shehe wa mkoa. Huyo ndo kafanya kazi.
Kumbe
Umenielewa? Mimi leo hii na miaka 35, umenielewa?
Tosha.
Ya kutosha. Yaani nimeshiba, nimenenepa vizuri bila wasiwasi.
Kitambi akidanganya.
Akidanganyi.
Sasa
35 years. Sijawahi shuhudia Simba akicheza robo nusu finali.
hujawahi.
Sijawahi. Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia Simba ikifanyiwa maombi na inafika nusu finali. Hii ni miujiza sasa. Na tumeamini na imetufundisha kwamba inatakiwa tumrudie Mungu kwa nguvu. Kwa hili lililofanyika, inatakiwa tumrudie Mungu kwa nguvu zote.
Kona
Kama ulikuwa unatenda dhambi, ni wakati wa kuacha dhambi, mrudie Bwana Mungu wako.
Kumbe koki
Mungu anaweza. Mungu anaokoa. Mchungaji Mwamposa da amenifurahisha. Amenifurahisha.
Kuipeleka Simba mbele.
We ndugu yangu, bila mchungaji Mwamposa Simba isingegusa nusu finali.
Kwa kuivusha Simba. Kumbe bila Mwamposa Simba singegusa familia.
Nisikilize vizuri mimi Uchebe. Nakwambia, nisikilize vizuri mimi Uchebe Yanga. Bila Mwamposa, bila mchungaji Mwamposa, Simba singecheza nusu finali.
Lakini uwezo wanao.
Sikiliza. Kwa wachezaji gani?
Wale wakina Ahoua, wakina Mpanzu.
Sikiliza. Wale ni wachezaji wa kuombewa. Wachezaji wa kuombewa ndio waweze kufanya miujiza. Maana bila msaada wa maombi pale hamna timu.
Lakini tukizungumzia ile ya Mpanzu, Mpanzu amekuwa na kiwango bora siku zote, na kwake yeye kunyumbulika na jinsi alichokifanya juzi ni kwa ni kama kawaida, ni muendelezo tu.
Unajua mbio za baskeli? Unazijua mbio za baskeli?
Nazijua.
Unazijua vizuri mbio za baskeli?
Nazijua.
Sasa ukimchukua Elie Mpanzu na mbio za baskeli kuna utofauti gani?
Tofauti upo bwana.
Utofauti wake uko wapi? Niambie. Yule ni mkimbiza baiskeli. Yule ni mkimbiza baiskeli. Kilichombeba tu juzi kufunga goli. Na hapo lile goli ni miujiza ya Mwamposa.
Acha wewe.
Nisikilize vizuri nakwambia.
Unasema lile goli kuingia ilikuwa sio rahisi.
Sio rahisi. Sio rahisi.
Kalenga?
Ngoja nikwambie. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri mimi Uchebe nakwambia.
Nakusikiza.
Ni nguvu ya Mwamposa iliyotumika kufanyika, yani iliyotumika kimaombi ili kuhakikisha Elie Mpanzu anafunga goli.
Kumbe
Bila nguvu ya Mwamposa, amini ninavyowaambia,
wale Mpanzu asingeweza kushinda.
tusingeshuhudia Mpanzu akifunga, tusingeshuhudia Simba kucheza nusu finali.
Acha wewe.
Mimi nawaambieni, sio ubora wa Simba, ubora wa mchungaji Mwamposa na shehe wa mkoa ndio umefanya Simba kucheza nusu finali.
Sio bora ndo umeamua. Kumbe
Mimi nawaambieni na sidanganyi, hasiwezi kudanganya. Miaka 35 nilionayo imenitosha sasa kuishuhudia Simba ikicheza nusu finali kwa kupitia nguvu ya maombi ya Mwamposa.
Ndio maana hadi semaji alilia.
Kwa nini asilie?
Uchungu Kapombe kafunga.
Ngoja sikiliza. Unajua nini kilichomliza? Kwanza kafikiria hivi ni nguvu gani ya Mungu imetumika leo kutuvusha kufika nusu finali. Tusingemleta mchungaji Mwamposa, nini kingetokea? Tusingemleta shehe wa mkoa, nini kingetokea? Umenielewa? Na leo tunashuhudia maajabu. Nani Elie Mpanzu anafunga. Nani yule striker refu kuliko goli ndo anafunga. Hebu imagine nguvu ya Mungu ilivyokuwa kubwa, nguvu ya Mwamposa ilivyo kubwa, nguvu ya shehe wa mkoa ilivyo kubwa, ikawavusha ndugu zetu kwa mara ya kwanza.
Hiyo inaonyesha
Lazima waangue kilio cha furaha.
wamepaka mafuta, inaonekana kwamba kwa kile alichokifanya juzi ndio wameamshwa sasa na Mwamposa. Ina maana nyinyi pia mjipange.
Hivi nikwambie, hivi ulikuwa unajua wewe ile siku mvua inanyesha? Ulikuwa unajua?
Ulikuwa unajua kali pale.
Ngoja, ulikuwa unajua?
Nilikuwa sijui.
Unajua hiyo kwa wewe?
Hapo si tulikuwa pote siku za jua kali.
Nataka nikwambie, ilinyesha masaa haya mawili tu.
Mawili.
Ile ilikuwa ni nguvu ya Mwamposa na nguvu ya shehe wa mkoa kwenda kusafisha. Unajua ndugu zetu walienda kuweka vitu, na shehe wa mkoa na Mwamposa aliwaambia Mkitaka mimi niwasaidie kwenda kucheza nusu fainali, muhakikishe mimi niko tayari kusafisha ule uwanja.
Kumbe
Umenielewa? Ndio maana ile mvua ikaenda ikasafisha. Baada ya kusafisha, ndugu zetu mliona wanaonekana kukiwa safi.
sawa sawa.
Umenielewa? Hebu tazama goli la Elie Mpanzu linatokea. Wale jamaa beki anataka kutoa pasi kwa beki mwenzie, mpira haumfikii. Elie Mpanzu anaokota dodo. Anaokota nini? Dodo.
Acha.
Ndo anatupia goli la kwanza. Uliona? Au hamkuona hiyo movement? Hamkuona?
Tuliona.
Mliona. Ile ni nguvu ya Mwamposa, nguvu ya maombi ilisukuma ile kazi ya kuonekana lile goli la kwanza.
Posa kafanya kazi. Kile ukose ilikuwa wiki.
Isitoshe goli la pili, umenielewa? Inapigwa cross. Umenielewa? Ile bila nguvu ya Shehe wa mkoa, bila nguvu ya Mwamposa, ule upepo ulikuwa ule mpira ulikuwa unapita kama upepo wa kisulisuli. Ila sasa nguvu ikatumika pale kwamba kwa kuwa nimeambiwa niwaokoe hawa wana wamehangaika miaka mingi kadri ya maandiko yanavyosema, sasa ni wakati wa kukombolewa, ngoja niwakomboe. Akawatupia. Wewe ulishaiona penalty inaokolewa kwa miguu?
Sijawahi kuona.
Hujawahi ona.
Lakini ndio hii ndio imetokea sasa.
Sasa kwa nini? Ni nguvu ya maombi. Bila maombi, ndio maana nawaambia, naomba mnisikilize vizuri, kwamba Simba isingecheza nusu fainali au isingefika nusu fainali bila kutumia msaada wa maombi, bila kutumia nguvu ya Mwamposa, bila kutumia nguvu ya shehe wa mkoa, Simba isingecheza nusu fainali.
Wanakusikiliza. Simba bila
Nguvu ya Mwamposa isingefika nusu fainali. Simba bila nguvu ya Mwamposa isingefika nusu fainali. Nataka nikwambie, Jumapili mimi nimewaambia, mkitaka kufika fainali mkafanya maajabu aliyoyafanya Yanga, naomba mkatoe shukrani zenu.
shu
Waende wakatoe shukrani zao kwa Mwamposa. Wasipofanya haya, nakwambia kama mimi Uchebe Yanga, wasipofanya hayo, mimi nakwambia kuvaa medali ya fainali hii ya kombe la shirikisho hawezi kuvaa.
wasofanye uwezo utaamua.
Ngoja, uwezo gani?
Alafu unajua
Uwezo gani kama wanakuwa wamemdharau aliyowapeleka nusu fainali?
mzarau tena.
Ngoja, mimi nimewaambia na nawaambia tena, ni vyema Jumapili waitumie ipasavyo kumtafuta mchungaji Mwamposa popote alipo, kwamba tuna fungu letu la shukurani hili hapa, tunaomba tupokee na tufanye tutakasike, tufike fainali. Hata wavae tu, japo wavae medali inaweza ikatosha.
Sasa Uchebe.
Wewe niambie.
Mchezo unaokuja ni South kule.
Ndio maana narudia tena, kama wasipomtimizia ahadi mchungaji Mwamposa, Simba icheze fainali.
Na maana South anaweza kaondoka hivi hivi.
Mimi nawaambieni, mnaweza mkahisi kama siipendi, nawapenda tu kwa sababu ni raia wako kwenye taifa langu, umenielewa?
Sawa sawa.
Ila wakifuata haya ninayowaambia, hata mwanzo niliwaambia, Simba wakinisikiliza mimi, Simba wakinisikiliza mimi Uchebe Yanga itacheza nusu fainali.
Wakusiza wewe. Sawa sawa.
Umenielewa? Niliwaambieje? Mwekeni Kibu Dennis, mwekeni Elie Mpanzu, mwekeni Mkwara Dense. Umenielewa? Na Lika Dance na mchungaji Mwamposa akaja katia upako pale. Simba iko wapi? Simba iko wapi?
Noma.
Ah, niliwaambieje? Niliwaambieje? Simba iko wapi? Sasa wasiponisikiliza tena, Simba itafika fainali.
Sasa Uchebe.
Umenielewa? Haitafika fainali. Na washaurini mapema, muda wanao, waende kwa mchungaji Mwamposa wakatoe fungu la 10 kwa ishara ya kumshukuru kwamba kwa kazi nzuri iliyofanyika kuhakikisha anawapush kufika nusu fainali. Sasa waombe pia kufika fainali. Umenielewa? Kitu daraja ulilotumia kulivuka na ukafika upande wa pili, hebu usilikate mapema kwa kuwa uko upande wa pili, litumie tena kwa wakati mwingine litakusaidia.